Hapa wananchi wanasema bana, hangaika na hawa vijana, vijana wamekuwa wabaya, wanaharibu mji wetu. Nikamwambia hakuna, hata wanaoitwa wadudu Mungu anakusudi nalo. Hakuna mtu aliyeumbwa kuwa mdudu, lakini Mungu anakusudi na kila. Kwa hiyo kila kijana aliyoko kwenye mkoa wa Arusha, ninakusihi. Kuna msemo mmoja wa Kisukuma anasema, just hold on the left right until the greater one come to your life. Hiyo ndoto ulionayo ni kama ndogo, ni kama haina nuru, ni kama vile haieleweki. We ishikilie tu, iamini tu hiyo ndoto yako, iamini tu. Katika kuiamini ndoto yako, endelea kumwamini na Mungu. Katika kumwamini Mungu, endelea kumwombea na Rais Samia. Iko siku ndoto yako itakuwa halisi, na wale wote wakona kudharau watafanya nini? Sasa hivi hapa tukiulizana hivi, wanajua kama unasafiri? Bwana mdogo, wanajua kama unasafiri? Wanajua? Hawajui? Wanajua? Wachache. Sasa baada hapo watajua, na wakishajua wataanza kukuuliza hivi ilikuwaje, hebu tusimulie. Alafu wanatabasamu, wanakununulia na kinywaji, umefanya vizuri sana. Ni wale wale waliokuwa wanakuambia hawa wahuni hawa, wale wale waliokuwa wanakuambia wahuni watabadilisha usemi. Wale usiwanunie, wale usiwakasirikie, wewe furahi tu kwamba ndio majira yako hayo. Kwa hiyo nataka kumalizia kwa kusema, Mheshimiwa Rais Samia, unatupenda vijana wako walioko mbele yako ni vijana ambao wewe ulilizia nianzishe mashindano yanayoitwa Samia Motocross Championship hapa Arusha, kwa kuwa uliamini vipaji katika hawa vijana, na wewe ukatupa na nguvu ya kiuchumi kuhakikisha maandalizi yanafanyika na vijana hawa wanapata zawadi. Leo unashuhudia tena vijana uliowaamini wakati watu wengine hawawaamini, ukawathamini wakati watu wengine wanaona ni wahuni. Leo wanabeba bendera ya taifa la Tanzania kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya Afrika. Tunakuomba imani ulionayo kwa vijana wa Arusha uendelee kuwa nayo, kwa kuwa vijana hawatakuangusha. Na kanipa na pesa ya watu wote hao watano, kawalipia tiketi. Watu wote hao watano kawalipia fedha ya malazi. Na wengine hapa walikuwa hawana passport. Nilipomwambia Mheshimiwa Rais akasema a, wapewe passport. Hawa hapa wana passport mpya sasa hivi. Visa wamepata. Na leo saa 10 watakuwa kwenye, inaitwa ndege gani ile? Watakuwa kwenye ndege inaitwa Katari. Alafu wanaenda transit pale, wanakaa Doha pale. Utawakuta wako Doha pale kwenye International Airport wanakula vinywaji wakiwa wanapumzika na hali ya hewa nzuri, wakijiandaa kwenye mikakati ya kuiwakilisha Tanzania wakitokea hapa Arusha. Na kule wakifika watakutana na uongozi wa ubalozi ukiwasubiri vijana wa Kitanzania. Jamani, hivi mnaelewa ninachokisema? Alafu wakifanya vizuri wanarudi, wanaenda Ikulu kwenda kumuona Rais Samia, anamwambia well done my son. Sababu akianza kutembea hizi nchi hizi na lugha inabadilika. Huko huko duniani wanaongea Kisukuma tu. Kwa sisi wana Arusha tunajivunia vijana, hamjatuangusha. Na tunaombea kila laheri katika safari yenu ya mapambano. Tunatamani mje na ushindi. Na nadhani hii ni mara ya kwanza kwa vijana wa mkoa wa Arusha, siwezi kusemea sehemu zingine, kupata hii nafasi ya kuwakilisha taifa. Sasa tunataka kwenye mashindano ya magari tupeleke watu. Tunataka kwenye mashindano ya baskeli tupeleke watu. Tunataka kwenye kuogelea watoke watu hapa Arusha. Tunataka Arusha kila kijana, kama hauko kwenye uchimbaji wa madini, kama hauko kwenye utalii, Kama hauko kwenye mashindano ya pikipiki, kama hauko kwenye kuimba, kama hauko kwenye kuigiza, kama hauko kwenye maana yake kuna mahala upo. Tutakutafuta, tutakumulikia mwanga, tutakushika mkono mpaka ndoto yako itimie. Mimi Daktari Samia alinituma Arusha nisipoteze muda na siasa. Alisema usihangaike na siasa, hangaika na maisha ya watu. Siasa imechelewesha mno. Watu wanabaki kusemana tu, oh fulani fulani, oh tutaingia barabarani, tufanyaje, oh tunapambania haki. Hangaika na maisha ya watu. Na hiki tumekianza. Juzi nimeshuhudia habari ya Land Rover Festival. Watu walivyofanya biashara, magari yalivyokuwa mengi, hoteli zilivyojaa, mishkaki, nyama, kila kitu, na watu wameingiza pesa. Yuko mtu mmoja anasema kwa mara ya kwanza amepata faida ya milioni 12 kwa siku moja. Kuna mwingine anasema alikuwa anauza nusu ng'ombe kwenye sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, kauza ng'ombe watatu kwa siku moja. Watu wametengeneza nini? Pesa. Hicho ndicho nilichotumwa kufanya. Kwa hiyo nawatakia kila la heri vijana wa mkoa wetu wa Arusha. Na kwa ufupi, kama mtaona inafaa, tunyanyue mikono mmoja tu, alafu tuseme maneno haya. Tunakushukuru Mungu. Weka sauti yako vizuri, sababu ukiombea wenzako akafanikiwa, maana yake na wewe unaandaa ndoto yako, wawepo watu wa kukuombea. Sema tunakushukuru Mungu kwa wema wako. Asante kwa ajili ya vipaji. Tunakushukuru kwa ajili ya Rais Samia kwa kuwaona vijana na hatimaye leo wanawakilisha Tanzania huko Morocco. Tunaombea heri katika mashindano yao, tunaombea heri katika safari, tunaombea heri ili waje na ushindi, isiyo tu heshima kwao bali ikawe heshima kwa Tanzania. Asante Mungu kwa kuwa utawalinda, wataenda salama na wala hawataumia katika mashindano hayo. Mkono wako Mungu uwe pamoja nao, na sisi tunaobaki vipaji vyetu vikaonekane ili viwe pesa, na siku moja tuwe msaada si tu kwa familia zetu, hata kwa taifa letu. Amina, amina, amina. Makofi mengi. Ninaomba niwakabidhi pasipoti zao. Naomba pia niwakabidhi na tiketi zao. Niwakabidhi pia na posho aliyoitoa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vijana hawa. Posho yenyewe ameitoa kwa dola, kwa sababu wanakokwenda ni manini huko, na mkoa wetu unakusanya nini? Ukiwa kwenye mkoa wenye dola unakuwa na dola, na huko unakokwenda unatumia nini? Kwa hiyo nianze na kiongozi. I think you have to check your ticket here. Alafu anayefuata wa pili Magombo, Simon Magombo. Ah, shukrani sana. Mwangalizie tiketi yake hapo. Unajua ukiwaambia mtu Qatar anasema utani. Ona hata makochi yao wanapoenda kukaa wa jamaa. Maisha yanabadilika hivi jamani. Check this one. Haya, anayefuata mwingine Kevin alimaarufu FBI, eh? Haya. Kijana wangu njoo. Huyu anaenda kucheza mchezo unaitwa, kwa sababu wana daraja.
125.
Yes, come. Wana daraja, michezo yenyewe ina daraja. Kuna intermediate, kuna expert, alafu kuna ukimwona anavyoendesha pikipiki. Hivi mshaona zile clip zake? Mashine hii tunamwandaa, iko siku atakuja kuchukua ubingwa wa dunia. Yaani iko siku tutapeleka watu huko duniani, wanatokea wapi? Wao waone kama, unajua wao wanahisi kama tunatania. Unajua wakati mwingine wanasema, unajua mambo ya siasa siasa. Wewe waza siasa, sisi tutatengeneza hela. Yaani wewe waza siasa, ndio tunatoka hivyo. Unajua haya mambo, unajua huyu wa CCM amekuja mikakati ya kuvuruga. Wewe waza hivyo, sisi tunachomoka. Yaani ndio tunaondoka hivyo. Kuna siku utakuwa unatuomba kupiga picha na sisi wakati tuko wote mtaani. Wewe chukulia poa tu. Unajua kuna haya mambo unasema, wewe usiende, ukienda huko utaonekana unaunga mkono nini? Madam Rais Daktari Samia anatoa nafasi. Kwa nini wewe usichangamkie?